Lakini kwenye mpira wa miguu mara zote unatakiwa kuendelea kuamini kwenye process au kwenye mchakato ambao unakuwa nao, na hakuna kitu ambacho kinakuwa kinashindikana. Of course tumepata matokeo kwenye mchezo wa jana, matokeo ambayo tulikuwa tunahitaji sana, na ndio matokeo ambayo yameturudisha kwenye ramani ya kuendelea kupambania nafasi ya kwenda kwenye knockout stage na mwisho wa siku kwenda kwenye fainali zenyewe za FIFA za mwaka 2022. Kwa namna ambavyo ipo, tunafahamu timu kwamba inaendelea kukua, tunafahamu timu bado iko na changamoto ambazo tunapaswa kuendelea kuimprove ili kuleta perfection kwenye yale yote ambayo tunahitaji kwa maana ya kuwa na consistency ya performance na matokeo kwenye timu. Kwa vyote vile, muda wa katikati ya sasa mpaka kwenye michezo hiyo miwili iliyosalia ndio ambao unapaswa kuwa well defined, na ndio kitu pekee ambacho tunapaswa kukifanya ili kuweza kufikia kwenye hizo malengo ambayo tuko nayo. Programu ya mwalimu tayari iko mezani, kwa kama taasisi tunajielekeza kwenye kuona namna gani tunaweza tuka accommodate program kama jinsi ilivyo bila kucompromise eneo lolote, ili tu mwalimu aupate muda anaohitaji, afanye maandalizi ambao anaamini yatakuwa yanatosha kutupeleka kwenye michezo miwili ambayo iko mbele yetu, na kutokea hapo tutaendelea kufanya hesabu kulingana na position ambayo tutakuwa nayo, lakini pia na nini ambacho kitakuwa kiko mbele yetu. Mpaka sasa bado grupu liko wazi sana. Timu ambazo tumebakia kucheza nazo haziwezi kufikisha maximum ya pointi ambazo sisi tunaweza tukafikisha kama tutakuwa tumeshinda michezo yetu, kwa sababu Madagascar kama atafanikiwa kushinda michezo yake yote miwili aliyobakia nayo, the maximum point anaweza kupata ni pointi 9. Kongo wanaweza wakafikisha maximum ya pointi 11, wakati sisi na Benin tukishinda michezo yetu yote iliyobakia, maana yake tunaweza kufikisha pointi 13. So we are at upper hand, lakini wale ambao tunacheza nao ni hao ambao pia wanatafuta maximum ya pointi 9 na maximum ya pointi 11, of which tukifanikiwa kumfunga Kongo kwa mfano, maana yake tayari tunakuwa tumeshamtoa kwenye equation kwa sababu hawezi kufikisha pointi 11 kwa kuwa sisi tumebakia na pointi 10. Tukifanikiwa kumfunga Madagascar pia tutakuwa tumemtoa kwenye equation. So it's a little bit tricky, lakini kama ambavyo nimesema mwanzoni, tafsiri ya muda ambao tuko nao sasa mpaka kwenye huo mchezo michezo hiyo miwili ndicho ambacho kitakao determine position yetu kwenye qualification.
Okay, mara nyingi tumeona wachezaji wanapocheza chini ya kiwango ama pengine hawajafanya vizuri, imekuwa ni kama kasumba ya mashabiki kuwa upande wa kuwazodoa sana. Imekuwa ina faida kwa kiasi gani kuwakosoa, lakini pia imekuwa kuna hasara gani kwa upande kwa upande huo, yani kuwakosoa, lakini kuna faida ipi kwenye eneo hilo? Tumeshuhudia performance ya jana ilikuwa ni tofauti na mchezo wa kwanza.
No, unajua performance ambazo zinaonekana yani haziwezi kuwa ziko influence na namna ambavyo mtu amesema vibaya, unafahamu. Kwa hivyo kazi kubwa ambayo inakuwepo all the time ni kutengeneza hiyo mental toughness kwa wachezaji wetu na kuendelea kubakia wako focus kwa kile ambacho tunaendelea kuamini kwamba wana uwezo wa kukifanya na kifanyike. Na kwa hivyo mtu ambaye anapiga kelele kutokea nje hapaswi kukusaidia wala hapaswi kukukwamisha. Kitu kikubwa ambacho kinapaswa kufanyika all the time ni kuangalia yale yote ambayo yanasemwa in a positive way. Hawa wanaosema wanakuwa na sababu za kusema, kwa hiyo ni lazima wewe kama ni mhusika au timu kwa ujumla wake lazima muweze kufanya reflection kama hayo yanayosemwa ni ya ukweli kiasi gani au hayana ukweli kiasi gani. Kama yana ukweli, then lazima mtafute solution on how mnaweza mkaimprove ile mwisho wa siku kama watu watasema waseme kitu tofauti na kile ambacho kilikuwa kimesema kwenye nyakati ambazo zinakuwa zimepita. Na naamini kwamba huko ndio kukua, na sio tu kwa sababu pengine ya mpira, lakini sehemu aina yoyote ambayo unafanya critics aina yoyote, critics lazima zitakuwepo. Ni jukumu la wewe ambaye unakuwa criticize kuiangalia yote na positive way, lakini pia ujipatie muda wa kureflect, kujiangalia mwenyewe kwamba unafanyaje kwenye yale yote ambayo yanasema. Ni kweli unafanya kwa usahihi au kuna sehemu ina changamoto? Ukifanya hivyo, it's very obvious utakuta kuna areas ambazo bado ziko na changamoto, na jukumu ambalo tunakuwa nao from there ni kutafuta solution ya hizo changamoto, na kama kuna nyakati nyingine then usubiri nyakati nyingine kuona kwamba watu watakuja kusema kitu gani, kama kile ambacho ulisema mwanzoni tayari hakipo.
Unazungumziaje performance ya Mbwana Samatta, Simon Msuva na hata Novatus ambao kwa hivi karibuni wamekuwa inclusion ya kocha Kim Poulsen na wamekuwa regular kwenye kikosi cha kwanza?
It's a big plus, ni plus kubwa kwenye team. Hauwezi kusema sana kuhusiana na Msuva kwa sababu he have been consistently performing kwenye national team. Unaweza ukasema kuhusiana na Novatus kwa sababu ni kijana ambaye amekuja this time, kijana ambaye hana hiyo international experience ya kutosha. Kumbuka ni kijana ambaye kabla ya wakati huo amecheza mashindano mawili tu, amecheza shindano la CECAFA na amecheza mashindano ya AFCON na hakuwahi kucheza kwenye big stage kama ambavyo anacheza sasa hivi kwenye senior level. So far kwa anachokifanya, nafikiri hauwezi kuomba au kutaka zaidi ya kile ambacho anakifanya kwa sababu yuko kwenye development. Kwa hivyo ni jukumu pia la technical staff kuendelea kumsaidia kukua, lakini we can see kwamba kesho yake itakuwa ni njema sana kama akiendelea kuyafanya yale ambayo anayafanya, lakini pia watu wote ambao wanamzunguka wakaendelea kumsaidia na kumwaminisha kwamba anaweza kuendelea na kufika mbali kiasi ambacho anaweza kufika. Kesi ya captain ni tofauti pengine tofauti na hao wengine wote. Kwa siku za nyuma kapteni alikuwa haperform kwenye uwezo wake wa kawaida. Tulikuwa tunaelewa sababu ni nini, kwamba hakuwa amesettle kutokea kwenye class toka alipotoka Ubelgiji na kwenda Uingereza alikuwa frustrated, baadaye kwenda Turkey, still hakuwa amekaa kwenye mazingira ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaweza kumpa faraja na kufurahia kufanya kazi yake. So unategemea hiyo lazima itakuwa ina athari kubwa kwenye performance yake, whether anafanya kwenye club au anafanya kwenye national team. This time around imekuwa tofauti. Unamwangalia Mbwana wa mechi mbili ambazo zimepita, ni mchezaji tofauti sana na mchezaji ambaye amecheza kwenye siku za nyuma hapo. Why? Ni kwa sababu ya hayo ambayo tunayasema kama zilikuwa ni changamoto, more or less ameshakuwa yako settled na anajua kwamba namna ya kuadd value na kuwafanya watu waendelee kumheshimu na kumpa thamani anayo deserve kwenye class ni performance kwenye national team, and that's why unaweza ukaona kwamba anafanya vile ambavyo anafanya na tayari critics zote ambazo zilikuwepo kwake maanake hazipo, na kwa yeye kuperform kwenye level yake ya kawaida ambayo imezoeleka, unaona kabisa kwamba tayari timu inakuwa inaweza kubadilika na kuna watu ambao wanaibeba timu na yeye akiwa ni mmoja wa watu ambao wanafanya timu icheze kwa namna ambavyo inacheza na kupata matokeo ambayo tumekuwa.